Mtazamaji wa Global TV, mwanadada Lulu Diva leo kaamua kushare kidogo alichonacho na watoto yatima hapa Magomeni Mikumi. Mimi naitwa Lankating, behind the camera Kamonga. Mambo.
Poa.
Hongera kwa tukio kubwa mlifanya leo mama.
Asante sana.
Okay, fine. Vitu gani ambavyo mara nyingi huwa huvifanyi mwezi wa Ramadhani?
Sifanyi vitu vyote ambavyo vinakatazwa mwezi wa Ramadhani. Yeah.
Kuna picha imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia jana. Uko umevaa kinguo fulani hivi cha mitego mitego nini. Unahisi ni sahihi kwa mwezi huu wa Ramadhani?
Ilikuwa hata sio mwezi wa Ramadhani ile picha. Yeah.
Lakini imetrend sana mwezi huu na inaonekana kwamba ni picha ni kama short kwenye nyimbo yako ya nini. Unaiongeleaje?
Sijui, yani sioni ubaya wa ile picha. Yeah.
Ni picha fulani hivi umejiachia nini?
Bwana. Sielewi watu tu wenyewe. Si unajua tena binadamu bwana. Wanaamua tu kitu gani kitrend, kitu gani kisitrend. So
Okay, fine. Kwa nini umeamua kufuturisha watoto hao hapa Magomeni Mikumi leo?
kwa sababu wana uhitaji na nilihitaji kujumuika na watoto kama hivi kwa sababu najua kabisa kweli nia wanayo. Sikuwa na sababu ya kuita mtu ambaye najua anaweza kujinunulia futari na kujikizi. Ambacho nilikuwa nahitaji kudili na wale ambao wana uhitaji. Tofautisha mtu ambaye unaweza kweli kumpa mtu sadaka lakini yeye mwenyewe tayari alikuwa nayo ya kuweza kukidhi. Lakini huyu unampa sadaka lakini alikuwa hana. Kwa hiyo anafurahia na hata mwenyewe ana. Yeah.
Je, umepata funzo kutoka kwa Roma au ni wewe tuliamua before?
No. Mimi sija nani kwa Roma. Sababu sikuniambia post ya jana, leo tu niwe nimejiandaa kila kitu, nimenunulia madaftari, nimenunua sabuni, nimenunua unga, nimenunua swini, ni vitu vyote hivyo niwe nimenunua kwa leo. No. Hapana. Nilipanga toka last week lakini nikawa niko busy, ikabidi niwapigie simu nikaambia siwezi kufanya wiki hii, tufanye wiki ijayo Jumatano, na ndio nimekuja kufanya. Yeah.
Ni mara yako ya kwanza au miaka mingine nyuma ulikuwa kufanya vitu kama hivi?
Mimi kujitolea au kusaidia sio mara yangu ya kwanza. Labda ni mara yangu ya kwanza kujitolea hivi nikiwa maarufu alafu nikiwa kwenye mwezi mtukufu. Yeah.
Ndio mara ya kwanza.
Yeah, kwa sababu nishe kufuturishaga ni kipindi ilikuwa sio ni mwezi wa Ramadhani lakini ilikuwa bado sio Lulu Diva, na kujitolea hivi najitoleaga mara nyingi sana na ilikuwa sio mwezi wa Ramadhani. Kuna shule za watoto kule Bunju napelekaga madaftari, napelekaga unga, mchele, sukari. Yeah.
Je, utegemee na miaka mingine itakuwa hivi hivi au ndio umeishia hapa?
Yaani miaka mingine mtegemee makubwa zaidi ya haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.